Asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Mas kutoka hapa Mariakani.
Masi, Masi, umekaa kwa wokovu miaka mingi.
Mas. Ni hivyo.
Ukisikia mtu anakusalimia Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Huyo mtu ako na miaka 10 kwa wokovu. Na hana chochote.
Sasa
Hana chochote.
nimeokoka kweli, lakini sioni mafanikio yoyote. Akanzalisha matwinsi. Matwinsi akaolewa.
Ngapi? Ngapi? Ngapi?
Akaolewa kwa Weybridge hiyo jamaa.
Nani aliolewa?
Bwanangu akaniacha nao watoto.
Akaolewa.
Akaolewa, akafuata mwanamke mwingine mpaka akamzalisha.
Akamuoa.
Akakaa huko huko, akaja nyumbani, akaja chukua vitanda vyote.
Wewe alikupa matwins ngapi?
Mimba ya kwanza ni matwins, msichana mvulana.
Ehe.
Alafu wa pili ni matwins hivyo hivyo, mmoja ameanguka kichwa, mmoja akabaki humo tumboni mpaka nikamzaa. Alafu ya tatu matwins tena. Alafu ya nne mmoja.
Na akakuacha baada ya kupa namba 7.
Akaenda hata akaja chukua vitanda, kitanda, kila kitu mpaka viatu, akaenda huko kwa mwanamke. Basi nimeachwa nao watoto ni wadogo.
Kama umeketi karibu na mwanaume muulize, wanaume nini huwa inafanyikanga hapa juu?
Mimi
Mami ngojea kwanza. Wanaume
sijatosha.
mimi nachokanga na wanaume. Hata uoni haya ukichukua kitanda unapeleka kwingine.
Ameniacha tu muda mrefu, nimekaa nao watoto, nimewahudumia kufanya mjengo.
Ngoja. Ngoja mama. Amekuja akachukua nini?
Ankuja akachukua kitanda, nguo zake, viatu, kaeka kwenye mkokoteni, akapeleka kwa mwanamke.
Na nini?
Yeye mwenyewe anafanya kazi ya mkokoteni. Hasa akabidi nikae hapo hapo bomani mimi na watoto wadogo au matwins.
Alienda na mattress.
Ameenda pia na mattress. Mimi nikabaki pale kwa nyumba. Nimekaa hapo hapo nafanya kazi.
Na imagine yule ambaye anapelekewa kitanda na mattress, yeye pia ako na furaha amepata mume. Si uone huyu mwanaume useless. Wanaume asiwe Yesu. Sisi ni vichwa kweli. Ndugu yangu, mbona unaniangalia na huruma hivi? Unajua saa zingine na sio story moja, wanaume kuchukua vitu na kwenda. Na huyu dada ameongea vizuri, amesema bwanangu ameolewa huko.
La ukweli lipewe sifa, manake nimeliona hilo jambo.
Ameolewa.
Ameolewa mpaka kazaa na mwanamke huko. Ili nikituma watoto, nendeni mkachukue chakula, anawapiga mateke, anawapiga makofi.
Hawa hawa mapacha.
Hawa wa mapacha. Nimewahudumia wale watoto kupitia mjengo, kufua, vibarua, mpaka watoto mmoja amaliza form 4 mmoja. Hasa nikamtafutia kazi hapo Mabati, wafanya kazi hapo Mabati. Mmoja huyo msichana ameenda Warabuni juzi. Naona pastor amekupigia simu huyo, ameenda mara ya kwanza akaenda pata mateso, yoitwa Fatuma huyo msichana. Akapata mateso sana huko. Nikabidi nipige agent, nikamwambia ni ukweli, lakini pale imefikia huyo mwanangu nimeteseka sana naye. Sasa nataka tu kumuona mwanangu, umrudishe. Kama pengine atakuja tafuta kazi huko Mariakani, atafute huko Mariakani, manake pia mimi sitaki huyo mwanangu au atateseka huko huko. Mtoto wangu amerudishwa.
Ameenda mara ngapi?
Ameenda lwa kwanza ambapo akateseka, lakini akanitumia pesa nikanunua plot. Alafu hasa kununua kupitia ile plot ikawa ni vita kabisa. Sasa atakuliwa huko huko, vita na hao wa hapo, yani matajiri hawataki kumuona.
Vita na nani?
Wafanyikazi ni wawili, lakini yuwapendwa mwenziwe, huyu hapendwi. Ikawa ni vita hivyo hivyo mpaka mimi sasa nikabidi sasa nitumie mwanangu au atarudi. Akarudi sasa, yuarudi hapo nyumbani, akabidi sasa hangaike. Akasema, nikamwambia si utafute kazi mwanangu huko. Akasema mama, mimi siwezi kufanya kazi huku, nitajaza mama nirudi tena. Sasa hii amerudi juzi, huu mwezi huu ni wa pili. Sasa huyo yuko huko Warabuni, ili kila nikimpigia simu mimi akijua tu ni mimi, mama sina time na wewe, baadaye yukata simu. Haya, yule ambaye naye pia Yuko amaliza form 4, huyo mvulana amaliza form 4.
Yule ambaye alienda Uarabuni ukafikiria atakusaidia, hana time na wewe.
Hana time na mimi. Hata nikipiga simu yafanya hivi, hata usinipigie simu sasa niko busy mimi, yakata simu. Basi ningoje mwanangu atanipigia, ala hatapiga simu. Yule kijana ambaye nimemfundisha mpaka form 4 huyo yafanya kazi hapo Mabati, yuwapata 11,000 mpaka shilingi kununua unga, hataki, ni vita ndani ya nyumba. Wale wengine pia nao matu anaishi na mimi, hataki kununua unga.
We anaishi na wewe na hataki kununua unga. Pesa anapeleka wapi?
Siwezi jua kama anapeleka wapi. Pasta, ni mimi niuze samaki kilo 1. Nauza samaki kilo 1 na ndizi za 100. Nizungushe nipate unga niwalishe hao hao.
Turudi kule, wewe angalia pale kwa TV, mimi nitakufundisha na pale, sawa?
Ah, sawa. Manake hata nilikuwa bado naongea. Bado nilikuwa naongea kidogo tu pasta. Lile ambalo niko nalo ni angalao pengine.
Na uombe nisisahau ile nilikuwa nataka kufundisha.
Ni sawa. Sasa
Ama unipe ruhusa nifundishe hiyo ndio nirudi ni umalizie.
ni sawa pia.
Sawa.
Lakini ningeomba pengine ukangoja kabisa nikamaliza.
Na nikisahau ile nilikuwa nataka kufundisha.
Oh, sawa.
Ah, sawa. Uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 39.
Na uko na watoto wangapi?
Watoto ni mimba 4.
Hesabu anza.
Mapacha ya kwanza wana miaka 24.
24. Kwani 24 minus, endelea.
Mmoja sahi ana miaka 20, manake nimewaza hapa na hapa. Mmoja ana miaka 21.
Uko na watoto wangapi?
Watoto 6, matwins mimba 2, mimba 3 yani. Mmoja ampoteka, mmoja ameanguka kichwa, mmoja akabaki kwa tumbo.
Yaani wewe umezaa mara tatu na uko na watoto 6. Haleluya.
Sasa ikabidi huyo bwana aondoke. Sasa hiyo mmoja naye, huyo kumzaa peke yake huyo amepotea, ameondoka hata sahihi.
Nani amepotea?
Huyo kijana ambaye nimemzaa peke yake sasa, yuko yafanya kazi pale sokoni huyo kijana.
Ako na miaka mingapi?
Miaka 21 huyo. Amepotea hata siku ya leo ni ya 10. Huyo mwanangu simjui aliko. Huyo ndo ambaye wanisaidia saa nyingine, yafanya kazi hapo sokoni.
Huyo wa miaka 21 ndio wa mwisho.
Huyo wa miaka 23 si wa mwisho, wa mwisho ana miaka 6.
Ndio wa mwisho. Umepewa na nani? Umepewa na huyo huyo mwanaume?
Huyo huyo tukuja tukaachana huo, alafu mimi nikaenda town ndio nikapata huyu mtoto wa peke yake sasa.
Hiyo sasa umetoa wapi?
Huyo nimemtoa huko town. Maana yake tulikuwa tukaachana, mimi sasa nikawa nahudumia watoto wangu, yeye yuko huku.
Salimia mwenzako muulize, wewe ulitolewa wapi? Teacher, wewe ulitolewa wapi? Ama niachana hiyo maswali hiyo. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Masi Nduria.
Masi.
Masi kutoka Mariakani.
Kabisa. Uliolewa na nani?
Na Mumba.
Mumba. Mumba. Ulizaa watoto 6 na Mumba.
Ni watoto 5. Huyo mmoja nimempata town wa 6. Manake ameolewa akaenda, mimi nami nikapata.
We ameolewa we pia ukapata.
Mimi nami nikapata kunihudumia wale watoto amba.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa hilo ambalo limeleta hapa sana pasta.
Jameni, ngoja. Masi, ulizaa na Mumba.
Nimezaa na Mumba.
Mumba hakupi pesa.
Mumba hakunipa pesa, watoto hakuwasomesha. Nimehangaika nao watoto mpaka sasa hii.
Pole pole. Mumba hasomeshi watoto. Mumba yeye anasaidia wazazi wake.
Mzazi wake ankufa wote wawili.
Aliwasaidia.
Amekaa nao mpaka wakaja wakashikwa na ugonjwa wakafa.
Na alikuwa anawasaidia ama wao ndio walikuwa wanamsaidia?
Yeye mama yani nafikia hapo bomani
Hasaidii mtu,
hasaidii mtu.
na ukazaa watoto 5,
Matwinzi mimba mbili,
mimba 3, matwins.
mimba tatu. Hao wengine wamaliza darasa la 8, maksi zao wampata maksi za chini, mmoja ampata 40 ya mwisho mwisho ampata 40, mmoja akapata 3. Sasa nikafikiria ni ya nini nijisumbue ya kuwapeleka hawa mbele, afadhali watafutia cherehani, wao watajifundisha cherehani. Nimewafundisha cherehani mpaka sasa hivi washamaliza kufundisha cherehani. Sasa kila nikimpigia simu ule ndugu yao kule ili angalau atawasaidia, yeye hataki kunisikiza. Huyu mvulana naye pia hataki kunihudumia, mmoja hata amepotea tokea juu.
Masi, Masi.
Hilo ndio maana nisukuma sana, naumwa.
Masi, Masi.
Naumwa pasta, naumwa. Afadhali niongee ule ukweli wangu kabisa.
Sawa, ngojea sasa Masi. Hao watoto 5 ni mbegu ya Mumba. Mumba kazi yake hapeani pesa. Mumba hasomeshi watoto. Mumba hasaidii mtu. Ukazaa watoto mvulana na msichana. Mvulana anafanya kazi mabatini. Mvulana hasaidii mtu. Mvulana hasomeshi mtu.
Hataki kabisa.
Mvulana ameoa,
Hajaoa.
na akioa atakaa na mke.
Sasa hata ninashindwa mimi, sijui nitafanya nini.
Hata mimi nimeshindwa.
Nimewazaa pasta lakini nimeshindwa kabisa. Mmoja naye hata amepotea kabisa, hajulikani aliko.
Basi nafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi wadada mliotoroka na watoto, mwanaume ni mbaya. Unaona? Unaona huyo mwanaume ameolewa, hapeani pesa, hasomeshi watoto, hasaidii mtu. Sasa kijana ni mtoto wa yule mwanaume, si ndio? Hasaidii mtu, hasomeshi wenzake, na hawezi kaa na mke, sababu mahindi ni mahindi.
Nikimwambia hata kuntukana na nitukana kabisa.
Ngoja. Msichana wangu, umeelewa? Ile nilikuwa naita family tree. Ukitoroka na mtoto sababu ya ukorofi wa babake, mtengenezee nguo imeandikwa hapa, mkorofi mtoto. Yule ni mkorofi baba, huu ni mkorofi 1, yule ni mkorofi 2. Sikudanganyi, sababu mtoto mdogo hujui kama anasomesha, sababu si ako shule, atasomesha nani? Si ni mtoto. Akiwa mtoto ni sawa na mahindi ambao ni changa miche, lakini siku ile ya kuzaa mahindi kuzaa ndio utajua ni katumani ama ni grade fulani. Lakini ukipanda katumani, hata uipande wapi Kitale, katumani ni katumani tu. So nyinyi ambao mnazaa na watu, kwa sababu mimi nazaa na yule lakini mimi siishi na yeye, vile unavyoona huyo mtu ametoroka amekuja kukupa mtoto na aende, huyu pia ni kiguu na njia. Huyu mtoto ambao umezaa na huyu mtu pia ni wa kuzaa na mtu na kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikapata haleluya? Wewe kijana ambao mamako alikimbia na wewe, wewe sahau kusumbua msichana wa mtu naoa, wachana na kutesa mtu. Na wewe msichana ambao mamako alikimbia na wewe ama baba alibaki na wewe, usisumbue mtu. Wewe baki hivyo mpaka uzeeni, ama uende utafute madhabahu mazuri uvunje hiyo roho. Sababu unaona huyu mama ameng'ang'ana akiuza samaki na anauza na nini? Ndizi ya 100 na samaki kilo ngapi?
Ndizi yani kilo moja tu.
Mtoto wako huyo wa mvulana anaitwa nani?
Hinzano.
Ha?
Hinzano waitwa Katana, Hinzano Kazungu.
Wacha nishike Katana peke yake. Katana mwana wa nani?
Bamumba.
Mumba hasaidii mtu. Sasa ukafikiria we umezaa Katana, umezaa Mumba, na umezaa Mumba kijana mwenye nguvu zote. Huyu Katana pia atakuja kuolewa. Haya, msichana naye ako Saudi Arabia, alikuja akanunua shamba. Hiyo shamba yenyewe iko na matatizo,
Hata sahihi ampata jamaa sahihi. Yuasema mama, mimi hata nikitoka huku najaolewa nikaangalie boma langu. Nikamwambia basi kama ni hivyo, si unijengee kule ambako umenijengea hapa nilipo nimenunua mwenyewe tena niko mtoni hapo nilipo. Pankuja kata mto, hata maji yakipita anapita na hapo. Nikamwambia basi kama ni hivyo, ng'ang'ana mwanangu uje nijengee, kama ni kuolewa kwa hivyo mpata jamaa, uolewe lakini unijue mimi niko nyumbani. Hata sasa nikipiga simu yokata simu yasema mama hata usinisumbue niko busy huko, tutapigana baadaye. Ni kimya kabisa, hata hanipigii simu tena.
sababu ni mtoto wa nani? Mama, huyo msichana ni mtoto wa nani?
Mtoto wa Mumba
Mumba hasaidii mtu, hasomeshi watoto. Mumba hakupi pesa.
hanipi pesa.
Ndio hao Mumba. Mumba tu. Family tree. Very painful. Na pastor wako hakukuambia. Na hata na ukienda kwa pastor wako akusaidie, uko na family tree problem, hajui hata hiyo family tree ni nini.
Sasa mimi nimekuja huku pastor.
Atakwambia fire fire, hiyo fire mwenyewe inamchoma. Because you cannot treat a disease that you don't know. You must study the disease itself. Msichana wangu, maana vile maisha ni uchungu. Yaani unaona kwa mfano uko 25, nisipokufanyia deliverance ukiolewa hakuna. Ha?
Sasa huyu ambao kwa
Uko na mchumba wako? Uko unatamani?
Nasema usiponi deliver nitakuwa na mumba wangu.
Utakuwa na mumba wako, utapata mumba. Na wewe unaelewa haraka. Hii kitu inauma. Inauma, ni uchungu. Na usikasirikie mzazi, hakujua nani angemfundisha. Nani alimfundisha hiyo family tree? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Nani natoka home? Wewe ulisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu your pastor can only teach you the knowledge he has. Your teacher can only give you the knowledge he has. Am I right, teacher? If your teacher is lazy and ignorant, you just have ignorant and lazy students. Nothing. You can only receive what your pastor has. I tell you the truth. You can never be better than your pastor. And when you are better than your pastor, the more you stay there, the more useless you become. Because the person leading you is useless. And you have something. Now you are following a useless person. Where are you heading to? Anakuambia you receive in the name of Jesus. Na yeye mwenyewe hana ya kukupatia. Sasa anakupatia nini? Anakupatia zero in the name of Jesus. Wewe angalia. Masi akaolewa na Mumba. Msichana wa watu akaenda akasema, mama, nimepata mume, nashukuru. Waliimba Kigiriama, Bwana, ameoa msichana wetu. Wakaenda Kaloleni. Bwana mwenyewe ako na neema ya mimba. Ya kwanza mapacha, ya pili mapacha, ya tatu mapacha, namba 7 amemaliza. Anakupa rest, alafu anabeba anabeba kitanda anaenda. Yaani huyo mtu amegura, amehama kweli. Amekuja akabeba kitanda na nguo zake na mattress. Endelea we. Na ameenda kupeana watu wengine ambao ni zero pia huko. Yule naye amepata mume. Ajui huyu mume mbegu yake ni Mumba.
Anapeana 000, yule naye anasema nimepata mume, nashukuru. Hajui anazaa mumba. Kama umeketi karibu na mama, muulize wewe ulizaa nani? Ulizaa na nani? Na mumba. Na watoto wakizaliwa, huwezi jua kama Mumba ama Onyango ama Mwangi. Huwezi jua. Wanaenda shule. Mumba, yeah. Mwangi, yeah. Katana, yeah. Kariuki. Wacha wawe na madevu. Ndio unajua Mumba anaendanga na kitanda na You young people, my daughter, that is what I'm trying to explain. Unajua hii kitu nimewaita ni wape hii. Ni kwanza napiga hesabu, do I have it? Because I should not call you here to bless you while myself I'm suffering. Okay? How can I talk about blessing while you need to bless me? Imagine umeenda kwa pastor akubariki, na wewe mwenyewe sadaka yako akiona anasema hallelujah. Oh Jesus. Oh. Anaihesabu barabarani. Na wanaenda kupika chapati na maragwe, yeye na mke wake na watoto. Amepata sadaka ya mshirika. Huyo pastor anakusaidia. Inawezekana lakini. Inawezekana lakini. Na hiyo kanisa iko na miaka 6. Ananirekebisha, ananiambia hapana, 10. Because he has no growth. How can he give you the spirit of growth? How can I give you what I don't have? Nilikuwa naketisha kijana wangu leo hii. Namwambia, I want you to have the spirit of success so that when I grow old, you take it from there. You go to school, but I give you the spirit of success. Ili usije ukachekwa. Akaniambia, Daddy, umeongea ukweli. Nikamuuliza kivipi? Unakumbuka yule kijana wa CID? Wajua alikuwa hapa kijana wangu. Yule kijana sijui kama ako hapa. No, yule kijana wangu sijui kama ako hapa. Alikuwa anajiandaa kwenda shule. Akaniambia yule kijana wa CID, babake ni CID na babake anajiweza. Huyo kijana anaulizwa, si huyu ni kijana wa CID? Unaelewa hiyo kitu? Nikamuuliza, hata huyo CID ni mlevi sawa, angetaka kusaidia huyu mtoto, angemsaidiaje mtu wa kuuza TV pamoja na ufa? Unaona, hata ukimsaidia huwezi msaidia. Lakini CID anapoona mtoto wake amekombolewa, mtoto amepata roho tofauti. So you can have money and be blessed while your child has nothing. Hawezi akatunza hata baiskeli. Sababu kama anauza nguo zake aende akunywe, muachie. Atasema, hey, marafiki zangu njooni hapa. So if you don't have the spirit to give to people, how can you call them to bless them? How? How? And you know, if your grandfather came from the altar of witches na waganga, na amekwambia njoo nikutemee mate, amekufanya mbegu ya ile madhabahu yake. In fact, akikuwekelea mkono wewe ndio utakuwa mganga. Because it is a family tree. We angalia, Mumba amepachika mimba. Watoto, yani mimba ngapi? Mimba ngapi mami?
3.
Mumba alikupa mapacha tupu.
Ya kwanza matwinsi, alafu ya tatu matwinsi, alafu mwingine matwinsi. Huyo mmoja ndio si wake sasa. Akaja kusanya na akaenda.
Huyo mmoja tu.
Ambao nimewalea kishida shida watoto sana.
Angalia, unaona huyu mmoja unafikiria ni mzuri, si ndio? Si amezaliwa kule nje? Ni wa nje tu kama babake. Hajali kama analala na mwanamke mwingine. Huyu wa nje, huyo babake ako na mke.
Yuko yani ana mke mwingine sasa yeye.
Akadanganya huyo mke na akakupa mimba.
Hata nguo hajaoa wakati na huo.
Akanioa mimi nikaenda pale kwao, alafu ambao nimefika pale kwao wazazi wake sasa wakasema mimi ni mama, wakanifukuza. Yule jamaa akaoa bibi mwingine.
Kwani yeye alikuwa na umri gani?
Huyo jamaa
Jamaa.
jamaa mkubwa,
Na wewe ni mama.
tumeshikana huko town huko.
Wewe ni mama na yeye ni mkubwa. Mko rika moja.
Ukiona mtu yatongoza bibi jua ashakomaa.
Ati ukiona mtu amekoma. Umri si shida. Leo nimepatikana New Life. Leo nimepatikana. Hii ibada yatakana iishe.
Sasa hii jamani, pasta, mimi naomba tu angalau yule mtoto wangu ambaye hayuko, maana siwezi jua kama yuko wapi. Yeye ndiye ambaye alikuwa akinisaidia, yafanya kazi hapo sokoni.
Yupi huyo?
Huyo Chome sasa.
Chome.
Yeye yule mwenzie akatoka matwins namba ya pili sasa yeye.
Ni namba ngapi huyo? Ni namba ngapi huyo? Namba ya pili. Na yule ambaye ako Saudi Arabia ni namba ngapi?
Wa kwanza ni matwins, msichana mvulana. Huyo ndiye ambaye yuko huko ni msichana. Huyo ambaye yuko hapa yuko Mabati.
Mvulana ako Mabatini. Msichana ako Saudi Arabia.
Yuko huko. Alafu ndo nikazaa huyu. Haya hawa nao kwa ni matwins, alafu mwenzio akatoka kichwa akabaki huu kwenye tumbo. Alafu nikafunga mimba tena.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mtu ametoka kichwa.
Ameanguka kichwa, tumbo limeanza kuniuma, alafu likaniacha, alafu akaanguka huyo. Nikadhani sina mtoto mimi. Nikaenda hospitali, nafika kule kaambiwa ni ukweli, lakini hao watoto walikuwa ni matwins. Mmoja yuko tumboni.
Yaani ulizaa akaanguka na kichwa. Akakufa.
Yaani kimetoka kichwa, yani imetoka mimba.
Mimba kutoka inaitwa kuanguka kichwa.
Yani mimi sasa sikuona mwili, nimeona tu kidude hivi.
Ukaambiwa kidude kingine kimebaki.
Kaambiwa kuna mwingine kwa ni matwins.
Okay, sawa, sawa, sawa. Wewe ni kama wewe ni mtoto wa Mumba. Ndugu yangu, tunazaliwa mahali hata tujui baba ni nani. Ushaelewa hiyo kitu vile ni uchungu. Na mama anakuambia huyu ni baba. Na ukiangalia haufanani na yeye. Okay. Sasa huyu namba 3 ndiye alikuwa anakusaidia.
Huyo ndo ambao kwa akinisaidia yeye.
Ameenda wapi?
Hajulikani aliko, yeye amesoma darasa la 6 akaanzwa na kupotea potea hivi. Kupotea potea sikujua kama ni vipi.
Si hata Mumba amepotea. Na namba 4 ako wapi?
Namba 4 wako hapo nyumbani, ni matwinsi wasichana watupu, wamesoma wakafika darasa la 8 lakini hawakufika form 4, manake uwezo sina tena, mimi nikashindwa.
Sasa sasa hii wanafanya nini?
Wako hapo nyumbani, nimewafundisha tu cherehani. Sasa nikimpigia simu huyu huku naye yasema mama ya kweli, lakini mimi sina time na wewe, anikatia simu.
Na hawa wawili watakusaidia?
Hawa wawili matwins. Wako hapo nyumbani wasichana watupu, wananisaidia.
Watakusaidia?
Na imani watanisaidia.
Wapi? Si ni watoto wa Mumba? At the appointed time, roho ya Mumba itaingia tu. Watapata pesa na kila mmoja, niko busy mama, niko busy mama. Sababu hata yule wa kupotea amepotea kama babake. Hawa hawajafikia.
Yeye mwanzo ndo ambao kwa ana matusi kabisa, akianza kunitukana wewe, yeye kijana akianza kunitukana yeye mama hata hapa nilipo mimi siwezi kuzaa yeye.
Nani? Usiseme matusi. Huwezi mdai.
Ufanani na kunizaa mimi yani.
Na huyo ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Mumba.
Sasa uko na wawili ambao unatarajia wawe wazuri.
Niko na wawili na huyo ambaye yani
Lakini huyu ambaye anakuambia haufanani na mtu wa kumzaa, si ndio yule alikuwa anakusaidia?
Lakini sasa yeye amepotea naye hata sijui aliko kama yuko wapi.
Na hawa wawili watakusaidia?
Na imani.
Okay.
Manake sasa siwezi jua kama nitaingia wapi wala nitafanya nini pale.
Yesu, tuko hapa. Yesu, Hapa Yesu, tuko hapa. Siku moja mamangu alinipigia simu akaniambia, nilikuwa nataka unisaidie na pesa fulani, naenda mahali. Nikamwambia mama, nadhani nilikupa pesa juzi. Unaona ni vile nimenyamaza. Alinyamaza hivyo kwa hiyo simu upande huo. Na mimi nilikuwa nafikiria nilimpa pesa juzi. Wengi. 6 of us. Nikamwambia bado uko kwa simu? Akanyamaza. Akaniambia, Ezekiel, sikiliza. Mimi ndio niliwazaa. Usiniulize kama niko na watoto wengine, sababu mimi ndio najua watoto wangu mko 6. Na nikikuuliza pesa najua niko na wengine. Akaniambia, umesikia? Niliweka hiyo simu loudspeaker. So saa zile tunaongea nilikuwa nafinya M-Pesa. Nilimpa pesa mara 2.5 ya ile aliyoniitisha, angalau ile kimya iondoke, sababu nilielewa kwamba mzazi anaweza kuwa na watoto lakini hawa watoto wake hawafanani kwake. Hakunielezea, kile kimya kilinielezea kila kitu. So huwa akinipigia simu na niko busy, napokea. Mimi mwenyewe nina control my business. Kama leo jana nilikuwa na ile mnaitanga birthday, kuanzia vita asubuhi mpaka usiku. Akapiga simu katikati ya vita. Nikakumbuka huyu ni yule ambaye alininyamazia kwa simu. So akaniongelesha, inabidi nitafute jinsi nitakaa mzuri. Oh, akaniambia nilikuwa nataka kusema hivi na hivi na hivi, sawa. Ama uko busy? Nikamwambia ninashughulika kidogo. Ah, nitakupigia baadaye. Sababu unasikia huo uchungu wake huo. Kwani mimi sijui mko wangapi? Usiwahi kufanya mamako alie na usiwahi kufanya babako alie. Wakukosee lakini usiwakosee. Hao watu wako na uchungu mwingine they cannot explain. Na kama uko na utu, huwezi kusikia mzazi wako akilia na ukaona. Hujui utalala wapi. Sijui kama mtu anaelewa. Unless you are dead to your feelings. Sasa huwa sitamani nimjibu vitu vingine, hata kama niko na matatizo yawe ya kwangu. Saa zingine naweza nikamwambia mama, naomba ruhusa kidogo nishughulike huko, umeshikiwa kidogo, najua kazi zako, ukimaliza nipigie. Sasa huyu mama ako na matatizo, si ndio? Na amejaribu kulea wale watoto wako na tu kibarua kibarua, si ndio? Na watoto wako na matatizo. Matatizo si kwamba hawana pesa ya kusaidia mama, hawana roho, wako na ile roho ya Muumba. Huyu mama akikasirika anaweza kuongea maneno mazito juu ya wale watoto. Unalaani mtu ambaye ako na shida tayari, unaongeza 0 plus 0. Mama, leo utasaidika
Sawa.
na watoto wale wasaidike. Nikuulize, umesema mwanaume kama anaweza kuomba mwanamke urafiki, huyo ni mtu mzima, si mtoto huyo.
Si mtoto sasa. Angekuwa ni mtoto baba hangetongoza mwanamke. Yaani kuaminisha ankuwa ashafika.
Lakini hata kama amefika, lakini yule kijana wako anaitwa Katana, si ako na 24? Si anaweza akaomba mwanamke urafiki? Akiomba mwanamke ambaye ako umri wako akaleta kwako, utakubali?
Ni maelewano yao baba.
Ha?
Itakuwa ni maelewano yao, si mwanangu atakuwa pengine ameona afadhali huyo ndo mkasa mwanangu. Bora hao wataelewana na mimi nami anijue mimi.
Sasa hao wajukuu wa umri wake anapelekea nani?
Sawa.
Wajua nyoka akiona nyoka ukimwambia huyu nyoka ni mzuri, ni mzuri, ni vile ni mweusi. Unaelewa? Sababu yeye mwenyewe ana support hiyo. Yeye ataona ubaya wake. Mami, utafunguliwa leo.
Sawa.
Asante.